Ndani ya kanisa. Rais, what happened to you? Ndani ya kanisa. Surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa, but you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea.
Okay, mpenzi mtazamaji hujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter, na habari ambazo mpenzi mtazamaji zimekuwa zikitrend kwenye mtandao siku ya leo kuanzia asubuhi ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais wa kuchaguliwa ama wa kuchaguliwa na wananchi Rigathi Gachagua amekuwa pale kanisani Kasarani na kitu fulani mpenzi mtazamaji kikatukia pale, lakini kabla tujazungumzia hiyo nataka nikukumbushe unaweza tusupport sasa ili tukaweze pia kulipa wifi na unakuwa wa kwanza kupata video kama hii. Na jinsi ambavyo tu mpenzi mtazamaji unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako una dial star 802 hash, star 802 hash, account 845124, star 802 hash, account 845124. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua amekuwa pale kanisani, na kwa kawaida unajua pale kanisani jinsi ambavyo unaona pale kwenye video ni ya kwamba watu wanakuwa pale kwenye worship hadi watu wanafunga macho, mambo wanajisahau, wanazama kwenye ulimwengu wa kiroho. Na punde tu mpenzi mtazamaji, ibada ilipokuwa ikiendelea, habari ambazo tumeweza kuzisikia sikia ni kwamba kuna hawa magoons ambao waliweza kuvamia kanisa pale, na mpenzi mtazamaji, kilichofuatia ni kwamba kwa kawaida hawa wakuu wa serikali, kwa mfano the deputy president, the former deputy president, wana usalama wao, na kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakachukua hatua ya kuweza kuzima moto ambao ungeweza kuwashwa na wale magoons pale kanisani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila shaka ni habari ambazo zinaendelea kutrend. Tunahakikisha kwamba tuweze tumechimba tujue baada ya kuzima moto huo, je, ni nini kilitukia baada ya hapo? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili ukuwe wa kwanza kupata video. Tutaendelea kukuupdate, lakini kwa sasa habari ambazo tumezipata ni kwamba the private security waliweza kuhakikisha kwamba wameweza kuzima moto huo. Swali ambalo mpenzi mtazamaji tunajiuliza ni je, kanisa inafaa sasa kufika level ambayo kanisa inafaa kuwa ina improve security yake? We are trying to assume ya kwamba mpenzi mtazamaji, the private security wa Honorable Rigathi Gachagua, ikiwa hawangekuwa pale, hawangekuwa pale kutuliza moto huo, je, ingekuwa ni raia peke yao, ni nini ambacho kingetukia? Na mpenzi mtazamaji, bila shaka ni kitu ambacho tunafaa kukizungumzia. Je, unafikiria kanisa, maoni yako mpenzi mtazamaji, unafikiria kanisa inafaa kupewa usalama na inakuwaje ya kwamba watu hawa waliweza kukuja kuvamia kanisa? Walijuaje Rigathi Gachagua ako pale? Je, walikuwa wamemtarget yeye ama pengine ilikuwa nini? Ni maswali ambayo mpenzi mtazamaji tunaendelea kujiuliza uliza pale. Na je, hawa watu walikuwa wametoka wapi? Those goons walikuwa wametoka wapi? Ni kitu kilikuwa kimepangwa? Na je, kuna fununu ambazo pengine zilikuwa zinaenea mtandaoni ya kwamba huenda wakaingia mahali pale ama ni vipi? Lakini kwa sababu mpenzi mtazamaji, kuna vyombo vya usalama ambavyo tunangoja vikaweze kutuambia ama kuzungumzia swala hili. Mpenzi mtazamaji, tunasubiri tu tuone jinsi ambavyo mambo yatakuwa, lakini kwa sasa hapo ndipo tunafikisha. Nataka utazame video ya jinsi ambavyo mambo yamekuwa. Wewe unafaa utambue kwamba ni watu wamekuwa ndani ya ibada, alafu watu wanaingia na maybe they are armed na hali kadhalika. Mpenzi mtazamaji, tunangoja kusubiri habari kamili ambayo PAP TV itaweza kukuletea katika video itakayofuata. Kwa sasa tuliza, tuendelee kupiga piga investigation kidogo kidogo, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter, na jinsi ambavyo tu mpenzi mtazamaji unaweza kutupiga support ni kuchukua simu yako na kudial star 802 hash, account 845124, una subscribe, una comment, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Endelea ku Subscribe na kutazama video hii hadi mwisho. Tupatane kwa the next.